Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ninamuomba Rahman aliyeteremsha Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mimi na wewe aendelee kutupa uhai mrefu wenye kheri na baraka, wenye siha na afya njema, ili tuendelee kumtumikia Mola wetu na dini yetu kwa ujumla. Tukiwa ndani ya Ijumaa ya kwanza, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Naam, Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Wa nahnu fi hadha ash-shahr al-mubarak taghayyara haluna tamaman min bidayati tartib al-akli wash-shurbi was-suluki. Sisi tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kukuthibitishia ya kuwa Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko automatical. Sikiliza, Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Hali zetu zimekwisha badilika, mienendo yetu imekwisha badilika, harakati zetu zimekwisha badilika, mifumo yetu ya kimaisha imekwisha badilika. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, na ujio wa Ramadhan ukijulisha jambo, basi unajulisha juu ya mwanadamu kubadilika inawezekana. Ndugu yangu Muislamu, nje ya Ramadhan fanya tathmini ya haraka haraka. Nje ya Ramadhan ulikuwa nani na sasa uko nani? Jitazame mabadiliko ya kiimani uliyokwisha yapata, mabadiliko ya kiibada uliyokwisha yapata, mabadiliko ya uchamungu uliyokwisha yapata. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, na mabadiliko hayo yameanza mara baada ya mwezi mwandamo wa Ramadhani kuandama. Ile magharibi ya Ijumaa iliyopita tulipokuwa tukiusakasaka mwezi tukauona, wengi tukafunga Jumatatu na wengine wakafunga, wengi tumeanza funga Jumamosi na wengine wakafunga Jumapili. Mabadiliko yalianza kabla ya hata kuanza kufunga, maana baada ya kumaliza salatul isha tulianza kusali swala ya aina yake, swala ya kipekee. Hata wale wazee aka cha uvivu wasiojua kuswali sunna kablia wala baadia, leo wako tayari kuswali swala ya tarawih rakaa 8 na witri 3 au rakaa 20 na witri 3. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Njoo sasa kwa wazee wa mazagazaga kusaza, wazee wa misosi, wazee ambao wanakula hovyo kama bata. Ramadhan ikiingia tu, nafsi inajua hapa hatutakiwi tena kula. Automatically zaidi ya masaa 12 mwezi mzima tunajizuia na kula, Tunajizuia na kunywa, ambapo nje ya hapo njaa nje ya Ramadhan haivumiliki. Kichwa kinauma, tumbo linatetemeka, kichefuchefu, nasikia njaa, nasikia ubao. Lakini sasa hivi hakuna anayelalamika. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, na mabadiliko, Ramadhan imekuja na mabadiliko na imetubadilisha. Nje ya Ramadhan tulikuwa tukila misosi mara tatu na wengine zaidi ya mara tatu, lakini ndani ya Ramadhan sasa hivi tuna misosi miwili tu, futari na daku peke yake. Naam, Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Hata wale wasiofuata dini, hata wale usiowadhania, na wao wamekaa katika mstari. Binafsi ni shahidi na wewe ni shahidi. Vijana wangapi wa Kitanzania tulikuwa hatufahamu dini zao mpaka Ramadhani itakapoingia. Hao ni wale wasanii wa kike na wa kiume, ni wale maekta na maactress, ni wale waimbaji, ni wale waliojiweka katika hali ya umbali wa futi milioni kadhaa na Uislamu. Ramadhani ikiingia, hata mtembea uchi anabadilika, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhan husikia habari ya Bongo Flava wala cha nini, kwa sababu Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhan umdhaniaye ndiye siye, na ndio maana leo tunawaona tusiowatarajia wakiwa wameshika dini ya Allah jalla fi ula. Naam, Ramadhani imeanza kutushep, Ramadhani imeanza kutunyosha. Hata wazee wa mitusi katika kazi zao, kisa na mkasa, ana fedha ndogo alizopewa na Mola, hivyo hana lugha nzuri ya kuzungumza na wafanyakazi wake, ila ni tusi la mama, ila ni kumwondolea wanaume, kumwambia wewe sio mwanaume, matusi kadha wa kadha. Lakini Ramadhani ikiingia, kila mtu anapiga break. Ramadhani imekuja kutuambia uwezekano wa kuchenji kutoka hali mbaya kuja hali nzuri inawezekana. Ni sisi wenyewe tu tumebweteka na tumejiendekeza. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Allah jalla fi ulah, hasa mwanadamu ikiwa atatia nia ya kubadilika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo hutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Nuia kubadilika ndugu yangu, wewe tariku salah, usiyeswali miezi 11, khamsa salawat huzijui, hauko tayari kumsujudia Mola wako mlezi kwa siku mara tano au zaidi ya mara tano. Ramadhan imekubadilisha sasa waswali. Hongera kwa kuswali, na muomba Rahman aliyefundisha Qur'an na aliyeteremsha Qur'an ndani ya Ramadhan atusaidie Waislamu tubadilike na tuongoke. Njoo sasa kwa wazee wa fegi wa maadraka mafegi, ambao Kazi yao kubwa ni bandika bandua, akitoa hii anaweka hii, mpaka jasho lake linanuka fegi, domo lake linanuka fegi, ndevu zake zinanuka fegi, nywele zake zinanuka fegi. Masaa zaidi ya 12 mchana wa Ramadhani havuti na hana noma wala kokoro, kichwa hakiumi, nafsi haimkereketi. Hii maana yake Ramadhani imekuja kutuambia kuacha sigara inawezekana. Ni sisi tunajiendekeza na tunaendekeza feki, wa maadraka ma tunaendekeza fegi, fegi, feki, wa maadraka ma fegi. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Wangapi wenye mademu wao, wenye mahawara wao waliagana kabla ya Ramadhani kuingia? Bebi, mwezi wa haki unakuja, bye bye, na wanavunja majungu yote na sufuria zake na vikombe vyake. Wana appointment ya kukutana baada ya Ramadhani, kana kwamba wana mkataba na Allah, wanaweza kumaliza Ramadhani salama salmin. Hawasogeleani tena. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhani imekuja kutuumbua. Ramadhani imekuja kutoa message. Wanadamu tunaweza tukabadilika. Waislamu tunaweza tukaacha madhambi na maovu yote kabisa. Ikiwa mwezi ni kiumbe, ndugu zangu, mwezi ni kiumbe kama mimi na wewe. Umeweza kuuheshimu, umeweza kuuthamini, ukaweza kuacha mazagazaga kusaza ya kwako yote. Mola aliyeiumba mwezi yuko hai daiman wa abadan, kwa nini hauko tayari kubadilika kwa ajili yake? Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, ni mwezi ambao umetupa picha ya kuwa mwanadamu kuwa mstahimilivu na mvumilivu inawezekana. Nje ya Ramadhan tunasikia wengi tukisema mimi sina subra bwana, lakini watu wote wana subra sasa hivi. Tunafanya subra ya kutokula masaa zaidi ya 12. Tunafanya subra ya kutokunywa zaidi ya masaa 12. Tunafanya subra ya kumsogelea mke wa halali zaidi ya masaa 12. Kama nilivyotangulia kusema, hata wazee wa fegi wanafanya subira, hawagusi mpaka jua lizame. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, tubadilike Waislamu. Na wanawachuoni wanasema anayetaka kubadilika kutokana na madhambi fulani fulani alionayo atumie fursa ya Ramadhan mwezi huu, kitendo cha kuweka makando kando yake kando. Hii maana yake anaweza akapiga ndefu Ramadhani kisha asirudie matapishi yake. Naam, Ramadhan pia ni mwezi wa mabadiliko uliotutoa katika uvivu ukatuleta katika ari na katika nguvu, tukaweza kufanya ibada kwa kasi kabisa. Ramadhan, ndugu zangu, ni mwezi wa mabadiliko. Mwezi wenyewe utakapoandama tu, mabadiliko yanaanza mbinguni kabla ya ardhini. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Bwana Mtume anasema, idha kana awwalu lailatin min shahri ramadana, pindi tu usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoandama tu, Mabadiliko haya yanaanza kujitokeza. Yepi na ni yapi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni kipi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Sikiliza sasa mabadiliko yanapoanza kujitokeza mara tu baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuandama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema pindi ambapo usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhani utakapoingia, mabadiliko yanaanza kujitokeza kutoka kwa Allah kwa sababu ya utukufu wa Ramadhani. Mosi, sufidati shayatinu wa maradatul jin, mashaitani wote wanaowasababishia wanadamu kufanya madhambi wanafungwa mwezi mzima, na wale majini asi na wao wanafungwa. Pili, waghulliqat abwabu nnar falam yuftah minha babun, milango yote saba ya moto wa Allah hufungwa mwezi mzima, milango haitofunguliwa ya moto wa Jahannam mwezi mzima mpaka Ramadhani ishe. Tatu, wafutihat abwabu ljinan, milango minane ya janna ya pepo huwekwa wazi mwanzo mwisho hadi Ramadhani itakapoondoka. Mabadiliko hayo, kama hilo halitoshi, wayunadi munadin, na atakuja mwenye kunadi usiku wa kwanza wa Ramadhan. Allah anamtuma malaika ananadi dunia nzima, anasema nini? Anasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri, ewe mwenye kupenda kheri, sogea, njoo upige mwingi. Huu ndo mwezi wa kupiga mwingi kwa kufanya kheri nyingi. Wa ya baghi shari aqsir, mwenye kupenda shari, mwenye kupenda madhambi, mwenye kupenda maovu, koma, acha kabisa. Huu sio mwezi wa kufanya maovu na shari. Malaika ananadi, anasema maneno kama haya. Kisha Bwana Mtume akahitimisha hadithi yake kwa sentesi ifuatayo, akasema walillahi utaqau minan nari wadhalika fi kulli laila, na Allah huwaacha huru na moto waja wake kila usiku wa Ramadhan. Kila usiku wa Ramadhan, mimi na wewe, kama mwaka uliopita tumehukumiwa aka jitu la motoni, Allah kwa huruma zake na kwa utukufu wa Ramadhan anasema leo Ramadhani ya 7 au ya 8, natoa ofa kwa hao wafuatao kila usiku. Hatimaye anatamka jina lako na fulani, na mwacha huru na moto, futeni jina lake katika faili la watu wa motoni. Wakati gani? Usiku, jua likizama tu, Allah anaacha huru watu na moto. Sisi hatuna habari. Wenye kuzindua kwa fegi wanazindua, wazee wa kusaga mirungi wanasaga mpaka usiku, hawana haya kabisa. Na mimi siku zote ni mzee wa kupiga spana, kwa sababu dawa ni kuamrisha mema na kukataza maovu.
Na nikisema hivyo sina maana mimi nimetakasika, na mimi na madhambi yangu na makosa yangu, lakini lazima tukatazane. Na ninajua baadhi nikigusa mirungi wananimaindi, na walaji wa mirungi 90% hawanikubali kwa sababu ya nondo nazopiga kuhusu mirungi. Sasa kwa kuwa we humiliki pepo wala moto, babu unikubali hunizidishi, babu usinikubali hunizidishi, bali mimi nataka nikubalike na yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kwa nini vijana wa Kiislamu nachukia kupewa mawaidha? Kwa nini vijana wa Kiislamu nachukia kukemewa, ili hali aliyekukemea hakujui, hajui kama nani humu ndani anasaga? Mimi sijui nani. Nafsi yako inajua, una panic, unakasirika, unamchukia shekhe yule. Tabia za kikafiri hizo sio tabia za Kiislamu. Nenda katika Suratul Hajj, wa idha tutla alaihim ayatuna ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, na pindi watakapokumbushwa aya zetu wazi wazi, utaona katika nyuso za waliokufuru chuki, hasira, ghadhabu, wanatamani kuwarukia wale walioamini, kwa sababu tu kwa nini wamegusa pentagoni zao. Aya hii chukueni vijana wa Kiislamu, shekhe yoyote atakayekugusa kwa mawaidha yake muombee kheri, jazakallah khair, umenigusa, Allah anibadilishe. Ukimchukia yule shekhe upati chochote, sana sana utapata madhambi, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa Allah katika mabadiliko ya Ramadhan kila usiku huwaacha huru na moto waja wake kila usiku wa Ramadhan. Cha kushangaza, baadhi yetu tunadhani Ramadhani ni mchana na wala sio usiku, na ndio maana kuna mashetani wanaendeleza ushetani usiku wa Ramadhan. Mwenye kuvuta sigara anaendelea kuvuta, mwenye kusaga miraa wa ma adraka ma miraa anaendelea kusaga, mwenye demu wake anaendelea kuchati naye. Usiku mnadhani vijana wa Kiislamu si Ramadhani, ili hali hamjui usiku wa Ramadhani una mambo mazito kuliko hata mchana wa Ramadhani. Mosi, kila usiku Allah anafuta majina ya watu katika moto wa Jahannam. Vipi atafuta jina lako usiku ule unaanza kufanya zinaa wewe na kukurubia zinaa? Nakupa lingine la usiku, kila thuluthi ya mwisho ya usiku Allah hushuka kutoka juu ya arshi yake mpaka mbingu ya dunia, anauliza maswali makuu matatu: nani wa kuniita nimuitikie? Nani wa kuniomba nimpe? Nani mwenye kunitaka msamaha nimsamehe? Hadithi katika Sahihu Muslim. We usiku ndo unakukuruka mwanangu, unapataje kheri za Allah wewe? Ramadhani ndugu zangu ni mwezi wa mabadiliko, na Ramadhani imetufundisha ya kuwa hakuna kisichowezekana ndani kisichowezekana katika maisha yetu haya, na Qur'ani tukufu imetuambia Allah anaahidi ya kuwa hayuko tayari kumsaidia mja kubadilika mpaka mja yeye mwenyewe awe tayari kubadilika. Pokea aya nambari 11 Suratul Ra'di. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika ya Allah hayuko tayari kubadili yaliyomo kwa watu, hatta yughayyiru ma bianfusihim, mpaka kwanza wao wakubali kuyabadili yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Unataka kuacha zinaa, insha Allah peke yake haisaidii. Anza wewe kuonyesha kuchukia zinaa, anza wewe kuonyesha kutubia kwa Allah, anza wewe kuonyesha kurudi kwa Allah. Hapo ndipo Allah atakushika mkono. Allah anasema hakika ya Allah hayuko tayari kubadili yaliyomo kwa watu mpaka wao Wawe tayari kubadili yaliyomo ndani ya nafsi zao. Na aya hizi ziko mbili tu ndani ya Qur'ani. Ya kwanza ndio hiyo Suratul Ra'd aya nambari 11, na ya pili ni Suratul Anfal aya nambari 53, ambapo Allah anasema tena: dhalika bianna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na vivyo hivyo Allah hakuwa mwenye kubadili neema aliyowapa watu mpaka wao wawe tayari kubadilika kutokana na yale yaliyomo ndani ya. Ni golden chance. Hatujui kama tutamaliza salama salmin, na tukijaliwa kumaliza salama salmin, hatujui Ramadhani ya 2026 kama tutaikuta tena. Tuitumie fursa hii kumwomba Allah msamaha, kuleta sana istighfar, kuomba sana tauba, kuleta sana uradi, kumsalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kusoma sana Qur'an, na kuamka usiku, kujiepusha na laghwi na lahwi na upuuzi mbalimbali. Tujikurubishe kwa Allah ili tuweze kufika kileleni, katika kilele alichotuahidi Allah jalla fi ula. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Nahitimisha khutba yangu kwa maneno makuu mawili. Neno la kwanza, suali: pamoja na shetani kufungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mbona baadhi ya watu wanaendelea maovu, wanaendeleza maovu, madhambi na machafu? Jawabu al-Imamu Sanadi fi hashiyatihi ala Sunani Nasai, mwanawachuoni huyu anasema mambo makuu yanayomfanya mwanadamu awe anatenda madhambi makuu ni mawili. Mosi, shetani, mwamba wa miambani, kashatiwa pingu tayari. Pili, uchafu wa nafsi wa mtu, uchafu wa nafsi ya mtu. Nini maana yake? Maana yake ukimwona mtu mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anatukana matusi wazi wazi, anasengenya wazi wazi, anaendelea kufanya miamala ya riba, kamari, anatongoza, anafanya machafu yote ndani ya Ramadhan, iwe mchana iwe usiku, huyo nafsi yake kama nafsi yake ni kiboko wa viboko. Nafsi yake ni chafu sana, ni khabithi sana. Na ndio maana yule mwamba kati wa pingu, nafsi yake peke yake inaweza kusurvive na kupambana na kufanya maovu na madhambi. Na mshairi anasema, wannafsu katifli in tuhmilhu, wannafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi siku zote ipo kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga mama kama atamwendekeza kumnyonyesha, atamnyonyesha hata miaka 5. Lakini wamama wakifikisha miaka 2 wanamkatisha mtoto ziwa. Anahangaika mara ya kwanza, analia, anataka nyonyo, anataka tata, anataka nini, anaumia umia, mwisho mtoto anazoea. Na nafsi iko hivyo. Nafsi ni kama mtoto anayenyonya, usipomwachisha ziwa hawezi kuacha, na wewe usipoiachisha nafsi yako maovu, madhambi, machafu, maasi haitoacha. Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, Waislamu tubadilike. Khutba yangu naishia hapa. Ninawahi sasa kuelekea msikiti wetu mwingine wa Nurul Yaqin ambao sasa unaitwa Nurul Hikma, unafunguliwa leo rasmi, na mtuombee dua Allah akijalia, tukimaliza Ramadhan Tutaanza ujenzi wa msikiti huu wa vetenari biidhni rrahman alladhi allama alquran, na Allah atuwezeshe katika hilo. Bila ya Allah hakuna kinachoweza kufanyika. Tulikuwa tunasubiri msikiti ule ukamilike, takokuwa umekamilika na leo unafunguliwa rasmi. Tukimaliza Ramadhan tutaanza kuuvunja huu, na Allah atusaidie tusimamie katika hayo yote. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qu'udana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana wa qira'atina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.